Sehemu ya mwanamke ngangari, kazi ya usafiri wa bodaboda nchini imefahamika kufanywa na wanaume. Kwenye makala ya mwanamke ngangari, mtazamaji, tunaangazia mwanamke mmoja katika eneo la Ilbisil, kaunti ya Kajiado, ambaye anatumia bodaboda sio tu kwa kubeba abiria bali pia kufanikisha shughuli zote za siku kama vile kuchota maji na kwenda sokoni.
Jen Duta yuko kwenye pilkapilka za kuanza kazi ambayo imekuwa kitega uchumi cha familia yake kwa miaka 5 sasa. Na baada ya hapo anashika njia hadi kwenye kituo cha pikipiki anakokutana na wenzake. Licha idadi kubwa ya wanaume anaotangamana nao kila siku kwenye kazi hii, hakuna wa kumtisha.
Kazi ya bodaboda niliipenda, maana haina watu wengi, haina wamama wengi, na ni kazi rahisi, si kazi ngumu ukiamua. Hiyo pikipiki naamua kwenda nayo, naenda chukua vitu huko kama sukuma, huko najichotea maji nayo. Hivyo ni faida kwangu.
Anapopata mteja, mwendo ni wa taratibu. Kwenye kaunti iliyoshamiri jamii ya Wamasai wanaofahamika kuwa na msimamo mkali kuhusu majukumu ya wanawake na yale ya wanaume, Nduta ameamua kusalia ngangari mradi apate riziki yake ya kila siku.
Wamama ni wachangamke, maana kazi ni nyingi na wasidharau kazi. Kazi ni kazi. Unaweza bebea hata watu mizigo. Hiyo pikipiki unaenda unajifunza, unachukua ya mwingine, unakuwa unampelekea mshahara wake na unapata chako.
Napenda huyu mama juu yeye ananga speed, ana speed kama hawa vijana wengine. Akubeba na kupeleka kwa utaratibu ule unafaa.
Makastoma wote tu wanakuja kwake tu kwa sababu yeye unajua ni tofauti na sisi, one in a million. Na
Na si hayo tu, mwendo wa saa 4 hivi ambapo abiria wengi wamo kazini, naye anageuza sare za kazi na kuwa mfanyibiashara wa bidhaa rejareja. Hapa utapata chochote unachotaka.
Saa 4 ikifika, naenda nafungua kazi yangu kwa duka na udahudumia mpaka saa 11. Saa 11 nawabeba mpaka saa 1 hivi. Saa 1 hiyo masaa ya jioni napata 300. Masaa ya asubuhi napata 700. Na kazi zangu zinaendelea.
Akiwa amefanikiwa kupambana na wasiwasi wa abiria wasioamini ustadi wa madereva bodaboda wanawake, pengine changamoto ni kwa wanawake wengine kumwiga kwa kazi yoyote ile.
Ningependa hata mimi kuwa kama yeye. Sana sana kwanza hata nilikuwa namwambia nataka anifunze kupeleka hiyo bike.
Ndio inasomesha watoto wangu, kuna watoto 4. Na mume wangu yuko anafanya kazi nyingine naye. Nimeng'ang'ana sana.
Anapogurumisha gurudumu la bodaboda yake kila asubuhi na jioni, bila shaka kwa wengine ni mwanamke ngangari. Sisi leo kesho, KTN Leo Wikendi, makala ya mwanamke ngangari.